Hakuna usiloweza. Je, wewe Mungu ushindwe na nini Baba? Hakuna usiloweza. Je, wewe Mungu,
Ushindwe na nini? Hakuna usiloweza. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Hakuna usiloweza. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Hakuna usiloweza. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Hakuna usiloweza. Toka zamani nilisikia matendo yako ya ajabu, kwamba unaweza. Leo hii nimekuona kwa macho yangu, oh Baba, wewe ni mkuu sana. Ulikonitoa ni mbali, hata nashindwa simulia. Hapa nilipo ni neema yako tu. Acha niseme we ni Mungu, hakuna usiloweza Baba. Yani usiku na mchana, niamkapo nikilala, na kuona we Bwana ukitenda makuu. Je, wewe Mungu
Usiloweza.
Ushinda na nini?
E Baba,
Hakuna usiloweza. Woo! Hakuna usiloweza Mungu.
Ah. Kuna nyakati kisoma maandiko namwona mtumishi wa Mungu Daudi aliyekuwa mchunga kondoo aliyetupwa na kusahaulika kati ya ndugu zake. Daudi alikuwa ni mdogo, maisha yake maporini, akishinda machungani. Ila siku moja aliyekuwa mfalme wa Israeli akamkosea Mungu, Mungu akatafuta mfalme. Ndipo Mungu akamtuma Samueli kwa baba yake na Daudi, akamwambia, Mungu amenituma kwako, Bwana nataka jitwalie mfalme katika familia yako. Yese akakusanya wanaye saba. Akamwambia Samueli, wanangu hawa. Akaja wa kwanza, akaja wa pili, na watatu pia, mpaka wa saba.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Ndipo Samueli akamuuliza Yese, we Yese, hivi hao ndo watoto wako wote? Yese akamwambia,
Kako kamoja,
tena kapo machungani, kanachunga kondoo. Samueli akamwambia Yese, muite huyo, huenda kawa ndo yeye mchaguliwa. Ndipo Daudi akaja, Samueli akamimina mafuta kichwani pa Daudi, akapata kibali, nduguze wakashangaa. Acha niseme we ni Mungu, hakuna usiloweza Baba. Oya ni usiku na mchana, niamkapo kilala, Bwana we Bwana,